Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, karibu tena, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana, lengo likiwa ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo ripoti nilionayo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo Singida kwa ajili ya mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo inakwenda kupigwa hapo Aprili 13 kwa ajili ya kutafuta nafasi ya ubingwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ripoti nilionayo ni ipi kutoka ndani ya Simba Sports? Kabla ya yote nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini vile vile usiache kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swaxid na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba sasa kwa nini jamani ndani ya Simba Sports tunaona Saido Ntibazonkiza kila mechi anacheza, kila mechi kocha anampanga, wakati ukifuatilia kiwango chake kinaonekana ni cha kawaida. Yani unaona kwamba ukiangalia impact yake kwenye michezo, nafasi ambazo anazitumia na ambazo anazipata ni vitu ambavyo haviendani. Sasa imenibidi mpambanaji mwenzenu niingie chimbo kwa ajili ya kutafuta ni kitu gani ambacho kinasababisha Saido Ntibazonkiza kila mechi anaanza. Sasa kumbe bwana, issue ambayo inamfanya Saido kila mechi anaanza ni masuala mazima ya mkataba. Nimefuatilia nikagundua kwamba kipindi Saido Ntibazonkiza anaingia ndani ya Simba alisaini mkataba ambao moja kati ya kipengele kinaitaka Simba kuhakikisha kwamba Saido Ntibazonkiza anacheza kila mechi isipokuwa kama zitatokea sababu ambazo ni lazima asicheze mechi, mfano kama amepata majeraha au anaumwa kwa magonjwa mengine ambayo pengine hajatokana na mpira wa miguu na vitu kama hivyo, lakini kama yuko fiti lazima acheze. Kwa hiyo hii kipengele kama kuna namna hivi sasa bado kinaendelea kuisumbua Simba Sports Club, ndio maana unaona kwamba Saido Ntibazonkiza anacheza kila mechi, lazima awepo, na ni moja kati ya midfielders ambao ndani ya Simba unaweza kuwaona kama tegemeo sana, lakini kwa hivi sasa kiwango cha Saido hakiridhishi sana kwa mimi binafsi ninavyoona, kwa sababu ukiangalia ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza kukuta kama Simba wanacheza zikatokea au zikatengenezwa nafasi hata tano, lakini kwenye nafasi tano zikatumika labda ikatumika nafasi moja, au hata ukiangalia labda ratio ya magoli au uwiano wa magoli ambayo anakuwa ameyafunga mpaka ligi inakuwa inaisha, unaweza kukuta kwenye hayo magoli labda ni magoli mengi ameyafunga kwa penalti, unaona eh? Kwa hiyo unakuta kwamba bado uwiano wake wa mabao sio mengi sana. Anatumika kama kiungo, lakini ni kiungo mshambuliaji, sio defensive midfielder. Sio kwamba ni kiungo mlinzi, ni kiungo mshambuliaji ambaye kwenye mpira wa kisasa inabidi awe na matokeo kwenye uwanja wa mpira wa miguu. Kama ambavyo hivi sasa unaweza kukuta mchezaji ni striker sio, lakini anatumika kutengeneza pia uhatari kwenye lango, alafu anakuja kufunga defensive midfielder, unaona. Lakini kama ambavyo tunashuhudia upande wa Young Africans wenye mabao wengi ni viungo. Sasa unaweza kujiuliza mbona Clement Mzize ipo hivi na hivi na hivi na hivi? Kumbe yeye unaweza kukuta anatumika kwa special target, anakuwa pale mbele, ma defenders wao wana concentrate na yeye, alafu anakuja kufunga viungo. Kwa hiyo kwa Saido Ntibazonkiza, lakini kwa mashabiki ambao walikuwa wananiuliza bwana, imekuwaje Saido na nini, hiyo hapo ndo siri kwamba mbona mwamba tunamuona kila mechi lakini kiwango chake kinaonekana cha kawaida. Leo nimewasogezea ripoti hiyo kutoka chimbo huko ndani ndani huko kwamba kitu gani ambacho kinasababisha Benchika, Abdelhak Benchikha wa Simba General mwenyewe anakuwa anamwanzisha Saido kila mechi. Yote kwa yote, wewe unaweza kuniambia wewe unakionaje kiwango cha Saido Ntibazonkiza yanayozungumzwa huko mtaani? Mwamba anasingiziwa kwamba kiwango chake kimeshuka sana na Simba atafute namna nyingine ya kumwacha, au wewe unaona kwamba endelee kubaki ndani ya Simba Sports, mwamba anatosha? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, nami ujumbe wako nitausoma. Mtazamaji wa Umela Media. Lakini vile vile kama bado haujabonyeza neno subscribe, na kukumbusha tena, bonyeza hilo neno kwa litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama kengele kwa sababu ndio tiketi ya kukufanya wewe uweze kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka.